2,600,000. Huyu ni mkulima. Sasa huyu mkulima sasa, madhara ambayo anakuja kuyafanya na kitu ambacho anakuja kukifanya ambacho kinakuja kusababisha sisi tuone kilimo hiki hakiendi. Huyu mkulima kwanza atakula NPK, atachomoa mfuko mmoja kwenye mifuko minne, anachomoa mfuko mmoja, anauza. Mkulima huyu huyu kwenye hizi kilo 700 ambayo tutegemea sasa tuzalishie alete, sababu chama cha ushirika tunasema pamoja tujenge uchumi. Kwa unapopewa pembejeo, tumbaku ya kwetu sote, ndio maana inatakiwa tuilinde. Huyu huyu mkulima anauza NPK, anakuja anauza kilo labda 100, shapungua hapa, zishakuwa kilo 600, si ndio? Sasa kumbuka kwenye NPK tatu ambazo alibakiza za robo tatu hawezi kuzalisha nini, inakuwa ni tofauti. Kwa tunaishia tu kulalamika, kwa sababu wakulima sisi ndo tunaongoza kula pembejeo, wakulima sisi ndo tunaongoza kufanya nini, kuuza tumbaku, tunaongoza kuuza tumbaku, kwa sababu nakuta mwisho wa siku unaenda nje nini ya mahesabu. Tuache hilo, tuje kwenye uchambuzi wa nini wa soko. Hapa nilikuwa na kwenye mkulima. Kwa mkulima tuhakikishie kwamba kile kitu unachopewa kitumie vizuri, kwa sababu kuna ile tumeshazoea kwamba hii kuna hii changamoto nakuta kwamba oh, hata nikilaza mtanilipia, hata nikilaza mtanilipia. Na maana sisi tunaenda kusafa kwa ajili yako, si ndio? Wewe unasema kwamba hata ukilaza tutakulipia, ndio maana unauza pembejeo, si ndio? Lakini ni tabia mbaya. Uchanganuzi wa soko leo hii nikichukua mfano kampuni ya Premium, kampuni ya Premium imeuza soko la kwanza, la pili, la tatu, la nne, baadhi ya sehemu. Zungumzia soko la kwanza hadi la nne. Soko la kwanza mlituua. Nashukuru tu kwa sababu nazidi kubadilika, mambo yamekuwa vizuri. Soko la kwanza aliyeuza sana aliuza wastani average ya dola 1.6. Yaani huyo ameua. Kumbe sasa ukiangalia hapa tuko chini ya ile 1.95 tuliyokubaliana. Sasa kwani usitoe? Lakini soko la pili mkapanda mkaja kwenye 1.7, si ndio? Soko la tatu, lakini bado hapa mjafika kwenye average ya 1.95 dola kwa kilo. Na soko la tatu mkaja kwenye 1.8 ambao mpaka la nne mmechezea 1.8 85 hadi 90, hadi 90. Unaona, lakini hapa bado kwenye minimum inasema kwamba mauzo inatakiwa range kwenye dola 1.95, lakini maximum inatakiwa range kwenye dola point mbili, dola 2.10, ambazo sasa hizi ni hizi hapa ni average ya kilo kwa msimu. Tunaelewa? Na ukitaka kupata average ya kilo kwa msimu, chukua zile dola ulizouza gawia kwa kilo ulizouza, utapata average. Sasa hapa mnachochanganya ni nini? Mchanganya kitu kimoja. Mfano kwenye minimum hapa tukubaliana ni dola 1.95, lakini kwenye maximum tukakubaliana kwamba ikienda sana inatakiwa mkulima aishie kwenye 2.10. Sasa swali langu ni kwamba kwa nini hizi unakuta mtu ameuza yuko kuanzia dola 7, dola 0.7 hadi dola 1.3, hajafika hata kwenye minimum ile 1.95. Hiyo inanipa changamoto kwa sababu gani? Ule uaminifu unapotea potea kidogo kidogo, kwa sababu unakuta hapa, kwa nini haturange kwenye 1.95 hadi kwenye mbili point, kwa unakuta ni changamoto. Lakini soko la kwanza, la pili, la tatu, la nne, soko la kwanza angalau, soko la pili angalau, lakini soko la nne angalau, ili hapa mlitua mlitua mlitua, soko la nne angalau did the best. So nachotaka kusema ni nini? Kuzidi kupambana, lakini pia soko letu tuzidi kuliimarisha.